Nachangia kifungu cha 6 ambacho ndugu Deus alikifanyia reference. Ukisikia maelezo ya Deus unaweza ukalainika kwamba kifungu kiko vizuri. Lakini ukisoma vizuri kile kifungu kina changamoto kwa sababu kimewataja hawa wakurugenzi wa halmashauri kama lazima kusimamia uchaguzi. Na naomba nisome. Kwa madhumuni ya uchaguzi utakaofanyika chini ya sheria hii, kila mkurugenzi wa uchaguzi, kila mkurugenzi wa jiji, mkurugenzi wa manispaa, mkurugenzi wa mji na mkurugenzi mtendaji wa wilaya atakuwa, sio anaweza kuwa, atakuwa means shall, msimamizi wa uchaguzi kwa madhumuni ya kuendesha uchaguzi. Sasa mimi nilikuwa napendekeza kwamba ili kuondoa hiyo hali ya malalamiko na maoni ya watu wengi sana, kifungu hiki kisomeke: kwa madhumuni ya uchaguzi utakaofanyika chini ya sheria hii, Tume ya Uchaguzi itateua wasimamizi wa uchaguzi kwa madhumuni ya kuendesha uchaguzi katika jimbo au kata, na msimamizi huyo wa uchaguzi anaweza kuwa msimamizi wa uchaguzi katika jimbo zaidi ya moja. Yaani tusitaje cheo, tutaje mamlaka ya tume kuteua. Alafu ile 6(2) ambayo sitaki kuisoma kwa sababu ya muda ya sasa, iboreshwe kwa kuandikwa kwa kuzingatia masharti ya kifungu kidogo cha kwanza. Tume inaweza kuteua kwa kuzingatia nafasi alionayo mtu katika ofisi au kwa jina kutoka miongoni mwa watumishi wa umma au Mtanzania yeyote wenye sifa sawa zitakazotajwa katika kifungu cha 6(4) cha sheria hii. Idadi ya wasimamizi wa uchaguzi au wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwa madhumuni ya kuendesha uchaguzi. Kwa ile moja inatoa mamlaka kwa tume kuteua, hii mbili inatoa mawanda ya tume inaweza kuwapataje hao wasimamizi. Ile tatu inaweza ikabakia kama ilivyo, haina shida. Sasa kiongezo kifungu cha 6(4) ambacho kitataja sifa za wasimamizi wa uchaguzi. Badala ya kutaja vyeo tutaje sifa, halafu watu wafit kwenye zile sifa. Na hii itatuondolea kabisa huu mgogoro wa namna gani ya kupata wasimamizi wa uchaguzi. Itaheshimu hukumu ya mahakama na itaondoa malalamiko yetu sisi watu ambao tunashiriki katika uchaguzi. Hayo ndio mapendekezo yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Zitto kwa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.